Changamoto na changamoto yako ni pesa. No, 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 no. Changamoto hizi kuwa pesa. Number one, mimi kitu inanisumbuanga, changamoto ambayo niko nayo, mimi I always pray God anipatie connection. Hiyo ndo changamoto inanisumbua. Natafuta connection sipati. Hiyo kitu inanisumbua sana. Huwa nachoka roho nikifikiria I need connection. I need someone mwenye anaweza ni link na good people. Someone ambaye anaweza ni link na good stage platforms. Nikishalinkiwa na hizo pesa itakuja. So siwezi sema changamoto yangu ni pesa. Changamoto yangu ni sina platform, sina connection, sina favor. Naomba Mungu nipatie neema, nipatie grace, favor ile ambayo itanisongesha ile place nataka. Mungu nipatie watu ambao watani connect to my destiny. Hiyo ndio kitu inanisumbuanga, yani inanipatia hadi time mpaka na feel like siko sawa, inanipa changamoto sana. Natafuta destiny connectors. Sitaki pesa kwanza. Destiny connectors wakikuja pesa itakuja. Nikipata platform kila kitu itakuwa. So changamoto ni platform, hakuna platform, na ukipata platform iko competitive sana. Number two, industry iko very hard nowadays. Watu wameingiza ubeshte na familia. Unapata mtu chance iko na ni kitu inafanyika mpaka leo, chance iko, lakini kwa sababu kuna mtu anajua, unasikia mnachukua nani nani kwa hiyo show, nani ndio MC chairman, sikia niko na jamaa fulani beshte yangu, na huyo ni kazini yake ama brother yake, fix yeye hapo, wachana na chairman. Aya, changamoto iko competition venye nimekuambia. Nowadays kila mtu anaamka tu asubuhi akishika microphone anaona anaweza kuwa MC. Competition imejaa. But for client unafaa unaangalia the quality of the services ambayo unataka. Like, kwa sababu tuko competition iko, wasanii wa ma MC ni wengi, wasanii wamekuwa wengi. Siku hizi mtu anaamka tu asubuhi anaimba. Mtu anaimba tu. Wasanii wanaamka tu asubuhi anaimba, anaenda studio, ziko mingi. So
Hodevany, ulisema tujaribu kila kitu.
tunajaribu lakini in a good way, but huwezi niambia tu unaamka asubuhi unaenda kuimba misheveve. Hata kama nikujaribu, ngutebe nyanya be.
Na si ni wimbo na inapendwa.
Eh?
Si ni wimbo na inapendwa.
Sasa hiyo ndio tunasema imetuletea competition kidogo. Even if you are trying, let's try something. I told you, try something that you can show people na people will support it. So don't sing nonsense for people to support nonsense.
For the sake.
No, you need to, hata kama imba, jaribu kuimba, kaa chini, imba kitu mzuri, leta to support.
Hodevany, competition is healthy.
Usiimbe. I know it's healthy na inanipatia nguvu na ingora ngumba la kusana kukumba inaitwa kugumbala, inanipatia na feel like nafura pia manake, alafu inanifunza vitu mingi manake, for example, let me give a good example.
Logo sile gorogoro kogombara. Eh.
Mimi ni MC, nimeenda mahali kuna competition ya MC. I will watch that MC venye anafanya kazi, but when I get that platform, I'll do it differently because nishamsoma kutokana na ile competition tumekuwa nayo hapo kwa hiyo stage. So ni kitu iko so exactly, yeah, just be alafu watu waache kucopy paste, tuache kuiga watu.
You be you, do you. Yaani kwetu oriji. Ah.
Just be you, just be you.
Inaitwa plagiary.
Msanii anataka kuimba kama msanii fulani na tunaanza vishiga yenye aimbe kama Diamond mpaka akishoot video anakufanyia just be you, do you.
Eh, eh. Imba zulogoli.
Imba vitu zako bana. Mimi napenda Kiluhya, nyimbo zangu 80% ni Kiluhya. I sing Kiluhya. Reggae zenye nimeimba zote ni za Kiluhya. Gospel nimeimba ni za Kiluhya. I just love Kiluhya.
Hebu tuchapie reggae ya Lusha.
Omwami wanje, omwami wobukasu, omwami wobutsiriri mubulamu bwa bandu, wairudisa mutsimbi tsali tsa bakofu bakha, tsimbi tsali tsa papa nende mama tsali tsa khale, tsimbi tse imbalikha, tsimbi tse bitina, inda indulu, moyo mululu, wamala tsiosi. Ai.
Eh.